Pamoja na joto kubwa ambalo lililopo, ifahamike kwamba lengo ni kuitengenezea tasnia hii heshima. Tukifika mahali ambapo tasnia hii mtu yeyote jambo likimshinda anakamata kalamu na anakwenda kutangaza, sio kitu kibaya, lakini madhara yake ni kwamba lile linalosema kalamu yetu inaweza ikatumika kuivunja nchi yetu. Mtu ambaye hakujua, hana weledi wa tasnia hii, ni rahisi sana kuibomoa nchi yetu kuliko mtu ambaye ana weledi. Kabla tujaangalia mambo mengine, najua kuna hilo kwamba watu watapoteza kazi na nini, sawa, ni yapo kweli, yapo yanaweza yakatokea kwa mtu ambaye hakufikia hapo, lakini pia ni vizuri tuzungumze faida ya hilo jambo lenyewe. Lakini vyote kwa vyote tutaendelea kujadiliana, tutaendelea kusaidiana. Bahati nzuri kaimu mwenyekiti wa TEF amezungumza hapa kwamba kuna juhudi zimefanyika na taasisi mbalimbali, Chuo Kikuu Huria, kuhakikisha waandishi wa habari na wenyewe wanafikia hiyo sifa na nini na nini. Kwa hiyo milango ipo wazi na nadhani muda umetolewa wa kutosha sana.
Sasa tumekuwa na miaka 5 ya grace period na tunaamini kwamba hawatakosekana wa kulalamika, lakini wakilalamika basi wawe na sababu za msingi kwamba labda walikuwa ICU kwa miaka 5 hawakupata kusikia, walikuwa chini ya drip. Lakini vinginevyo tunaamini kwamba wamejiandaa, na nafurahi vyumba vya habari vingi waandishi wameanza kuambiwa kwamba kama huna sifa usiingie kwenye chumba cha habari.